Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Wala haja subscribe kwa FJ Media. Niliwaambia hapa ndo mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapa ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So niliwaambia una touch the subscription bell kwa sababu hapo ndo utakuwa unakuwa notified wakati sasa tumeupload our new video. So kabla leo hatujaendelea na topic yetu ya leo, wacha kwanza tusikie Raila Amolo Odinga vile aliweza kusema, kwa sababu alisema mtu yoyote kama Anyang' Nyong'o, watu hao watu wa ODM wakiongea ni sauti ya ODM. Wacha kwanza tusikie Raila Amolo Odinga vile aliweza kuongea.
The executive implements policies. Parliament passes laws, and the executive uses those laws to govern the country. And then the judiciary, which interprets the laws. So there's really no collusion between ODM, no collusion between ODM and UDA. But it is an arrangement which is based on an MOU which was signed between us, and it was on open daylight. And there are very clear points in that MOU, 6 or 10 of them. And they're very explicit indeed. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution. Ugatuzi ni muhimu zaidi katika katiba hii ambayo tulitoa Bomas. Ugatuzi. Lakini ugatuzi hajafanya kazi kwa sababu hatujatekeleza kulingana na sheria ambayo iko ndani ya katiba. Devolution has not been implemented the way it should be implemented. That's why the people are not reaping the benefits of devolution.
Umesikia Raila Amolo Odinga vile aliweza kuongea, na niliwaambia hapa hapa kwa FJ Media, nilikwambia politics hainaga maneno mengine, na politics ni interest. Mali interest yangu na yako kama sisi ni wanasiasa zinaenda pamoja. Niliwaambia lazima tutafanya kazi pamoja. So mliona Orengo, Sifuna, Anyang' Nyong'o walikuwa na kashifu serikali sana, na umesikia Raila Amolo Odinga akisema hiyo ni demokrasia, na hata MOU yao walisema mtu anaweza kashifu serikali. So kwa sababu gani Raila Amolo Odinga aliweza kusema hiyo maneno hadhara? Number one, niliwaambia wakati unaona Sifuna SG, wakati unaona Orengo liberator, niliwaambia Orengo ni liberator, na unajua Orengo wamejaribu kupigania nchi siku mingi sana wakikuwa na Raila Amolo Odinga. So hakuna vile Raila Amolo Odinga anaweza kashifu Orengo ati kwa sababu wako broad based government. Hiyo mimi toka, hiyo haiwezekani. Kwa sababu gani Orengo hawezi, Raila Amolo Odinga hawezi kashifu Orengo? Kwa sababu Raila anajua hao kutoka hapo awali kabla aingie hata hizi handshake, hao ni watu walikuwa wanacheza role ya opposition. Na unajua role ya opposition ni ya kukosoa serikali. So Orengo akikosoa serikali, hakuna vile Raila Amolo Odinga, na niliwaambia take this to the bank, hakuna vile Raila Amolo Odinga anaweza enda mahali popote aweze kusema ati Orengo ama Sifuna ati vile ana attack serikali ni mbaya. Hiyo ni ngumu. Kwa sababu gani ni ngumu? Wewe unajua shida ni yeye anajulika kabla alikuwa opposition leader. Sasa sijui kama pia alitoka opposition leader ama bado anakuwaga opposition leader, kwa sababu tunaona opposition role ya opposition leader tunaona ni kama wakina Kalonzo Musyoka ndo wanajaribu kucheza, kwa sababu tunajua huwezi tuambia unaweza kuwa ni either uchoose, huwezi tuambia uko ndani ya serikali na tena uko opposition. Hizo vitu mbili haziwezi endana, ni lazima uchague moja. So kwa sababu gani tena Raila Amolo Odinga aliweza kukosa kukashifu Orengo. Raila Amolo Odinga ni shrewd politician. Raila ni ndo mtu kwa siasa hauwezi kamwamini, kwa sababu yeye vile anakuwaga anafikiria vile mko na yeye, yeye anakuwaga amefikiria 3 times ahead mbele yako. So kumuelewa, na niliwaambia hapa kwa FJ Media, hakuna mtu anaweza elewa Raila Amolo Odinga kisiasa. Ndio kwa maana tulisema alipewa hiyo jina ya Enigma, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza elewa Raila Amolo Odinga pande ya kisiasa. So tutaona vile hii ma diehard wa William Ruto wataweza kujibu hiyo vile Raila aliweza kutoa hiyo matamshi yake. Tutaona vile wataweza kureact, ndio tujue vile siasa itaenda hapo mbele, kwa sababu mimi najua pia hawezi dhubutu kuongea because saa hii, na tusidanganyane, Raila Amolo Odinga leo hii akisema ametoka broad based government, mimi nakwambia William Ruto atakuwa na kibarua, because wanaweza rally behind, wanaweza shikana wa rally behind one candidate na William Ruto atakuwa na kibarua. So William Ruto pia si mchache kwa siasa, kwa sababu unajua pia yeye ndo alikuwa huko ODM na wakina Raila. Kidogo amesoma Raila, lakini Raila huwezi msoma. Huyu ni mtu anatoa makadi kulingana na vile anafikiria, si kulingana na vile mumesikizana. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo mtakuwa mnapata news moto moto. Wale hawajapiga subscription, touch subscription bell, kwa sababu hapa mambo ndo itakuwaga top level kila siku. So nikienda kwa point yangu ya tatu, Raila Amolo Odinga amekaa akagundua ground. Ground lazima aongee vile ground inasikia, inataka. Kwa siasa ndio pia ukuwe na, hata mliona hapo awali kabla rais achaguliwe, wakati walikuwa wanafanya campaign, uliona manifesto yake ilikuwa mzuri sana, na ndio ulikuwa unaona alikuwa na usemi. Na once yeye sasa aliingia ndio amechukua sasa serikali, uliona sasa kutackle na ground imekuwa ni ngumu, kwa sababu ground siku yote inataka mtu anaitetea. Usipotetea ground ni ngumu sana muelewane kisiasa. So wacha tuone vile siasa ita unfold, na tunajua vile siasa ita unfold hapa mbele, kwa sababu tunangoja kuona vile hawa watu wa rais wataweza kujibu Raila kulingana na hiyo matamshi aliweza kuongea. So kuna party juu pia tuliona SG wa ODM, SG wa UDA waliweza kukutana hapo juzi. So huwezi jua pia nini inachorwa. So wacha tuweke sisi macho tuone vile siasa itaenda, lakini nimewaambia if Raila Amolo Odinga leo amesema ametoka broad based government, atapatia William Ruto kibarua ngumu. Na William Ruto anajua, kwa sababu hawezi kubali, kwa sababu William Ruto yeye njia yake kubwa ama nia yake kubwa, yeye alikuwa anataka support base ya Raila, kwa sababu Raila Amolo Odinga aliingia broad based government, support base ya Raila Amolo Odinga iweze kukuja pande yake, alafu hii ingine wataweza kujaribu kutuongoza ndio at least number ingie. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndio mnapiga subscription, kwa sababu hapo ndio news mtakuwa mnapata moto moto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tupatane kwa God next video. God bless.